Yes, my good people, welcome back to our YouTube channel. Guys, William Ruto, the President of the Republic of Kenya, in Nairobi, anaona kivumbi kubwa tena zaidi. Unajua guys, William Ruto venye alianza mchakato ya kupeana makanisa do, anafikiria kwamba ama alifikiria kwamba ata win support ya kila kanisa hapa nchini Kenya. Ndo mambo yamekuwa vice versa, ndo mambo yamechange. And in this video I want you just to pay attention, usikize tu step by step, because guys, nilikwambia kwamba kwa hii video lazima nikukavie kila kitu, nikukavie kila kitu ambacho kinajaribu kufanyika hapa nchini Kenya leo siku ya Sunday. I beg you guys, don't try to swipe up this video because tuko na mambo mengi hapa ndani ya hii channel. Kwa hivyo guys, without wasting time, William Ruto fake promises zake zimeanza kumletea ma problems. William Ruto anapeana fake promises kwa wananchi, then kwa makanisa itana make sure anatimiza. And don't forget that kuna zile churches even now guys, venye tunazungumza zimejam. They are now saying William Ruto hawataweza kubembelezana na yeye, watakuwa wanamwambia ukweli, na hiyo ukweli wameanza kusema sasa hivi today on Sunday kumechemka mbaya tena zaidi. You know guys, kabla tuangalie hawa watumishi wa Mungu jinsi ambavyo they are now trying to lecture, delivering strong bold messages to William Samoei Arap Ruto, the President of the Republic of Kenya. Uelewe guys, uoga umeisha hapa nchini Kenya. Kabla tusikize, sikiza kwanza jinsi ambavyo William Ruto alipeana promises, anapeana promises pale Nairobi kwa watu wa garages, watu wa nini pale Lang'ata. Sikiza mambo.
Sisi tunakuomba, tuko na shida ya maji hapa. Hapa Madaraka tuko na shida ya maji sana. Tunaomba utusaidie tafadhali. Alafu vijana wetu wa magarages hawana mashades. Hiyo nakuomba tafadhali unisaidie tupate mashades za vijana wetu.
Aya, so ngoja kwanza, huyu Mheshimiwa Jalash na huyu Rex wameniambia ya kwamba kuna vijana wa garage hapa, na hawa vijana wa garage wanasemekana ya kwamba wanahitaji mabati na mambo mengine. Wewe Bwana Jalash, nitakusaidia na milioni 5 uweze kupanga hawa watu wote wa garage waweze kukaa mahali pazuri, wajengee vizuri, ndio hiyo dunia iweze kusonga mbele.
Unaona watu wangu? And after that, na hiyo sio promise peke yake William Ruto alipeana hapo. Kumbuka William Ruto amekuwa akitembea Nairobi nzima. Na alikuwa anatembea baada ya kupeana do 200 200. Unaona watu wangu? Ili aendelee kuwin hiyo umati ya watu ambao walikuwa pale. But to make things worse, hao watu pia walikuwa wanamgeuka. Wakifika pale wanasema Ruto must go. Akiwa juu ya gari, Ruto must go. Because wamepromisiwa wanapewa do, and baada ya William Ruto kutoka pale akielekea kwengine, hizo do zinaingia call box. Hakuna siku wanapewa pesa. So hii mambo imesambaa. Hii story imesambaa kwamba Rais William Ruto anatumia hawa member of parliaments wake, close allies, kumobilize hawa vijana na mama mbogas plus boda bodas kwamba mkuje mkusanyika hapa, rais atakuja, then after that tutawasort out. But after rais ameenda hakuna kitu kinafanyika. Na now today mambo yamechemka kwa kila kanisa, mambo yamechemka. ACK wamechemka, Catholic churches wamechemka na viongozi wamechemka. And I want you to pay attention. But before you listen guys, ensure umelike video kama kawaida. I have been telling you that hii channel imekuwa ikisapotiwa na wewe na imekuwa ikishikiliwa na wewe, so sina budi ila nikusema thanks so extensive kuendelea kusupport hii channel. Na zile moments tunaenda kuchukua tena kulike video siku ya Sunday. Acha Mungu aweze kuonekana kutetea saa hii kwa minajili ya kufanikiwa kwa kazi yako. Unaona watu wangu, wale wageni ambao wanatazama kwa mara ya kwanza, please guys, kwa mioyo mikunjufu ensure mna subscribe hapo chini ili tuendelee kuwa familia kubwa tena zaidi. Kwa hivyo guys, I want you to pay attention jinsi ambavyo William Ruto anakuwa lectured na watumishi wa Mungu. And don't forget, na watumishi wa Mungu, sikiza.
We want to say and to warn and say it is good to be fair and to allow only the best to serve this country, especially in these critical and very important commissions of our land, so that it is not like we are favoring one against the other. So as Jesus approached this challenge, which these two brothers were asking him for favors and to be given the positions of power, these two were very cunning And they knew exactly what they wanted to achieve, to block out all the others, and so that they become the senior-most in these positions. As they were asking for this, truly they did not really understand what was waiting for them. They really did not understand the things that were ahead, because they were only possessed with one thing, that they wanted to be in the throne so that they can begin to be judges, the same way Jesus had promised, as you read in Matthew chapter 19, verse 28. Because Jesus had said earlier on that truly I tell you that the renewal of all things, when the Son of Man sits in his throne, the glorious throne, you who have followed me will be seated in the 12 thrones, judging the 12 tribes of Israel. So their mind was like, we want to sit on that throne of judgment so that we can be the bosses judging the rest of the tribes of Israel. And so they forgot that Jesus, just before he mentioned that, he also had talked about the suffering and the humiliation that he was about to undertake, because it was not just about what these men were thinking, but for greatness, it comes with humility. And so they were preoccupied with the positions that they wanted to achieve and to possess. And so they come and say, Jesus, give us these positions with the help of their mother so that they can achieve their dreams. But in the kingdom of God, they had really gotten it wrong, because in the kingdom of Christ and in the kingdom of God, these disciples did not really get the point, because in the kingdom of God, the mark of greatness is about humility and service. It is not about positions and honor. And if it was true, then in the kingdom of God that it will remain the same, then it would not have been any necessary for Jesus to come and even to demonstrate to us the way things must be done from how the world would be doing their things. And so, as we look at what Jesus says in verse 42 and 43, he changes the story and now begins to bring them into the light of what it is to be in his kingdom. And he was ahead to say, you know that those who are regarded as rulers of Gentiles lord it over to them, and their high officials exercise authority over them. And he goes to say, it will not be so with you. It will not be so with us, because we who are saved, we who are Christians, we who are partakers of the kingdom of Christ, it could not be any the same, because in the kingdom of Christ, the mark of greatness, it is distinguished with being a servant. And so, since we have that privilege to serve in the kingdom and to bring about a difference, then this radical way of looking at leadership and service, we must always be ready and willing to follow the same. And that's why Romans 12 says, be transformed. We should never continually to be conformed with the way the world thinks and look at the issues, but we must be transformed in the way we look at the things of God and in the way that we do our ways or our leadership, because it must bring out that difference. Because the world esteems riches, they esteem power, they esteem fame, which for us as Christians, those who serve in the church, all this makes no value to us.
Our call as a church is to say no abductions, because we know that the Kenyan system has laws and regulations. If someone is wrong, they need to be arrested and be taken to court and be charged. And I think that is the justice that we need. But you see, to disappear with the people incognito, we don't know where they're at, sometimes is not fair. And we condemn it.
And we are telling the government to really shape up and make sure that they stop it completely. Time of election is not yet. We pray that we'll embrace each other at this particular moment as we await for the 2027. Time is not yet for campaigns and elections. We want to pray for tolerance upon each other, those that are in authority and those that are looking for seats. Let's just tolerate each other as we await for the time of elections. We pray that we will be able to revamp our economy. We understand the recession that has been there, it has been challenging, but again, we are against the corruption because we are losing quite large amount of money through corruptions and all those deals.
Hivyo hivyo nataka kuongezea, kwa sababu jukumu la serikali, kuna wale ambao wako kwa serikali kuu, kuna wale ambao wako kwa legislature ambao wanatengeneza sheria bunge, kuna wale wengine ambao wamejukumika kama majaji wetu, na hizi zote za serikali watu wako na jukumu lao. Sasa serikali yetu ninawasihi sana, wakati kesi imetoka mahakamani na inasemekana kuna mabaya alipatikana, mimi nataka serikali tuongoze katika kutii mambo ya mahakama, katika kutuongoza kwa njia ambazo zinafaa, ili taifa letu liwe taifa la amani. Na la mwisho kabisa, serikali inasemekana tulisimama na nyinyi, na hatusemi hapana, maana hakuna serikali kama Mungu hajui, lakini Mungu ambaye alitupa serikali pamoja nami, mkifanya mabaya, kanisa lina haki ya kusimama na kusema haya sio yale tulitarajia, tulitarajia ukweli, na ukweli ukikosa, tuna jukumu kwa niaba ya jamii yetu.
And don't forget, Natembeya is lecturing William Ruto kwamba mimi sijakutusi but bado na kulecture tu. Juu Natembeya ameanza kuwindwa because amekuwa akimpiga Rais William Ruto malecture. Na ni mambo ya ukweli, unaona watu wangu. So utakuja kuona kwamba Natembeya is trying to lecture William Samoei Arap Ruto. Sikiza mambo.
Mimi natumia fursa hii kuwafunza mambo fulani. Kama nyinyi ni waangalifu, mnajua ni kama majamaa watatu wanne wamekuwa wanaongoza taifa la Kenya tangu tupate uhuru. Huyu anawachia huyu, huyu anawachia mtoto wa huyu, huyu anawachia huyu, wanatuzungusha namna hiyo. Hata Raila anakuanga ndani ya serikali, msifikiri kwa upinzani. Baada ya kura anafanya nini? Yeye ni kiongozi yangu ya Azimio, lakini wakati aliamua kwenda kwa broad based government hakutuuliza sisi, sio aliuliza nani? Sisi wakati Ruto aliapishwa kuwa rais wa Kenya, ilikuwa ni jukumu yetu sisi tukae nje ya serikali tuongee kwa niaba ya mwananchi wa kawaida, ama namna gani? Lakini kusema ati rais kazi imemshinda, unaenda kumsaidia ndani kazi kule, hiyo sio kazi ya upinzani. Kazi ya upinzani ni kukosoa serikali. Serikali ikishindwa kufanya kazi, mnachukua serikali, mnaweka polisi zenu na kuendelea mbele. SHA haifanyi kazi, si ndio? Sisi kama upinzani tukaambia Rais Ruto kwamba hii SHA haifanyi kazi, yetu ni hii inaweza kufanya kazi. Hatuwezi kwenda kwa serikali kwenda kutekeleza SHA, hapana. Hiyo hapana, hiyo sio serikali hiyo. Mimi naheshimu president kabisa, hata mwenyewe anajua namheshimu. Hakuna wakati nimemtukana. Sijawahi kumuita Kasongo, sijawahi kumuita Zakayo, bila watu mimi sijawahi. Hata zaidi mimi sijamuita. Ama namna gani? Mimi namheshimu, si ndio? Lakini mimi simuogopi. Ukiogopa rais, that is the beginning of dictatorship. Sisi hatutaki kurudi kwa udikteta. Nataka rais aongoze taifa la Kenya kwa njia ya demokrasia. Hata vijana wa Gen Z wakimtukana vile huwa wananitukana mimi, hakuna haja kwenda kushirikiana kwenda kuua. Wacha aongee, wacha atukanane, usiku ataenda kulala. Ama namna gani? Ili taifa Kenya likuwe taifa ambalo liko na amani na liko na furaha, watu wasikae na wasiwasi.
Unaona guys? So don't forget, ikawa ni kama hayatoshi, Ndegwa Njiru akaachilia bombshell. Sikiza.
Tunataka tuvunje minyororo ya uongo katika hii nchi ya Kenya. Mko tayari? Itakuwaje rais wa Kenya akienda mahali anafuatana na majambazi na wakora? Itakuwaje? Itakuwaje rais akienda mahali sisi tunaibiwa masimu, tunaibiwa vibeti, tunafanya pickpocketing? Mzungu anasema show me your friends and I show whom you. Show me your friends and I show you whom you. Na kwa Kikuyu tunasema musera na mukonga kondo na wazake. Sasa ukiona jamaa anatembea na wakora, hata yeye ni mkora.
Jamaa ameshindwa na nchi ama hajashindwa na nchi? Sisi tunataka tumuunge Mheshimiwa Kalonzo Musyoka na pamoja na waheshimiwa wenzake Mheshimiwa Rigathi Gachagua pamoja na Mheshimiwa Martha Karua pamoja na Mheshimiwa Eugene Wamalwa, watuonyeshe hii njia vile tutakavyovunja minyororo ya Kasongo. Na sisi hatuna uoga, na tunapotembea na tunapokuja kuja minyororo ya bad governance katika nchi ya Kenya, Mheshimiwa His Excellency Kalonzo Musyoka, sisi tunataka mtutoe kwa hii uhusiano wa Azimio. Tunataka tuseme hii marriage ya Azimio lazima ikue. Hatutaki kuhusika na hao watu, hatutaki kuhusika na wasaliti, na tunapotembea tunaomba Mungu atembee nasi. Tunaomba uwepo wako uende nasi, ewe Bwana, si utusikie kama uendi nasi, hatuwezi kutoka hapa, hatuwezi peke yetu, enda nasi. Na mwisho, ukiona jamaa anasema anataka kutengeneza mashini ya kufotokopi chapati, ati anatengeneza mashini ya kufotokopi nini? Huyo jamaa ako na akili timamu? Katiba yetu inasema, ngoja kidogo, wacha kinanda kidogo. Katiba yetu inasema Article 145 hata rais anaweza tokwa na wazimu, na ndio maana yake inasemekana tuchunguze akili ya huyu jamaa. Na wale wabunge wetu wako hapa, tunataka mpeleke mswada bungeni ya kuangalia kama huyu jamaa ako na akili timamu, kwa sababu mimi nikimpima, nikimwangalia hivi, jamaa anasema tuangalie maneno ya kufotokopi chapati. Huyu jamaa amelemewa ama hajalemewa? Kasongo aende asiende? Asonge asisonge? Kalonzo ametosha hajatosha? Ako sawa, yuko sawa, yuko fiti, yuko fiti. Nikitaka nikifika huko mlimani, mnataka niwaambie namna gani waungane na yeye? Unajua Rigathi Gachagua alisaidiwa sana na chama ya Wiper, na huyo ni mzee ambaye ako na heshima na ako na shukrani. Tunaomba waongee vizuri ili si tushikane, tutoe jamaa huko State House one term. Nani wangapi wanaamini Kasongo ni one term? Wangapi wanasema Ruto must go? Ruto must go. Ruto must go. Ruto must go. Down, down with lies, down, down. Down with lies, down. Down with Kasongo, down. Asante.
Haya, mimi nimekaa sana bila kuongea hapa, lakini leo nimeamua kuongea, na mimi ninaongelea tu kitu moja kama mtu ambaye amesupport serikali kwa hii mwaka yote. Mimi ni mtu wa William Ruto. Tumesupport Ruto kulingana na vile ilikuwa inafaa mpaka akakuwa president. Lakini kuna vile nataka nionye Ruto siku ya leo ya kwamba ukiona Raila ameingia kwa serikali yako, tafadhali kuwa aware hiyo serikali inaweza sambaratika saa yoyote. Tumeona mara mingi Raila akifanya handshake na wale mapresident ambayo walipita. Raila alifanya handshake na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, alifanya handshake na Kibaki, lakini ukijaribu kuona vile alikuwa anafanya handshake, lazima hiyo serikali inasambaratika. Na nataka nionye president hapa siku ya leo ya kwamba ukiangalia hao watu ambayo wamekukaribia saa hii, tunajua wewe huwa unakuwa mtu wa kupredict ya kwamba utakuwa na utakuwa, lakini hii leo ya Raila Odinga hatuoni kama umepredict sawa sawa. Tunaona kama unaenda kuangaishwa na utaenda kuangamia. Nataka nionye president siku ya leo, tafadhali angalia marafiki wako ambaye mlitoka na wao mbali. Raila hawezi kuwa rafiki yako mpaka milele, hawezi kuwa rafiki yako mpaka mwisho.
Niliona siku ya Raila wakati walikuwa wamefanya handshake na Kibaki, walipofanya handshake na Kibaki, kina Orengo walilalamika sana. Orengo akawauliza kwamba, akauliza Kibaki, akauliza Raila ya kwamba kwa nini unaenda ukafanya handshake bila kutuhusisha? Raila akawaambia kwamba baba yako akienda kuwinda, wewe unatakia nini akikuja na nyama? Tunajua ya kwamba saa hii Raila anawinda. Alipokuwa anawinda, ulipata kwamba hiyo serikali ilisambaratika. Mimi nataka nionye president,
Onye.
chunga sana kama huyu Raila Amolo Odinga ambaye umeshikana na yeye atakufikisha mwisho. Sisi tunaona kama atakuacha njiani, na akienda kukuacha njiani utakuwa mtu ambaye hakuna kusema, hauna semi tena kwa wananchi ya Kenya.
Masai anaonya.
Kingine namalizia nikisema ya kwamba
Wewe endelea.
namalizia kwamba leo nimeona nataka niongelee Raila Odinga kidogo tu.
Malizia Masai.
Ndugu wetu Raila, kama umeingia handshake na Ruto, tafadhali tunakuomba umaanishe handshake yako ikuwe ya ukweli.
Masai anaonya. Usimuombe, muonye.
Na tukitaka kujua kwamba wewe ukweli uko kwa handshake na Ruto, tunataka tuone wale wenzako wote ambaye mlikuwa mnakaa na hao kwa meza, including kina Anyang' Nyong'o, including kina Kalonzo Musyoka, including wale watu ambaye mlikuwa mnakula na wao shida, mumekaa kwa meza mnaingia wote handshake. Lakini hii yako ya kukuja mwenyewe na kuacha wengine tunaona kama ni utapeli. Tafadhali ng'ang'ana, unganisha kwanza ile chama yako ambayo walikuwa wanaita Azimio, ni walete pamoja. Leo niliona ya kwamba umekuja na Kalonzo Musyoka, na sijui kama umemdanganya ya kwamba kuna kitu ambaye imeiva, kuja tukula alafu turudi, kwa sababu tunajua mahesabu zako ni ya kukula na kurudi. Kama umemdanganya kwamba mnakula na kutoka kwa serikali, tunataka tuwaone 18 ungetoka haraka kabla mjakula chakula yetu ndio mtoke. Na tunataka tuambie serikali,
Gavana ya Narok amekutuma.
nataka tuambie Ruto siku ya leo, mimi ninakuonya sana president wangu, mimi nimekuchagua na bado ninakupenda, lakini hesabu ambayo unapiga saa hii haiendi vizuri na uongozi yako. Tutaona kama utaangamishwa na utaumizwa na utafanyiwa chochote na huyu mtu ambaye anaitwa Raila. Hatujasema Raila ni mtu mbaya, lakini huyu mtu anapiga hesabu ya juu. Hatujui kama anatumia urogi, hatujui kama anatumia kitu anatumia, lakini hesabu yake iko juu sana. Na saa hii tunaona kama anaenda kumaliza.
Thank you very much. Thank you very much.